Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kuwa tumekutana tena katika tafakari letu au katika kipindi chetu cha mchana. Somo letu la leo linasema moyo wa mtu unaweza kugeuzwa usitimize mipango aliyoipanga au makubaliano waliokubaliana na watu au na kundi fulani au na watu fulani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba moyo wako unaweza ukageuzwa ukatoka katika nia au katika mipango uliyokuwa umeipanga, mwisho wa siku ukajikuta umeenda kufanya kile kitu ambacho hukukikusudia kwamba utakifanya. Somo letu linasema moyo wa mtu unaweza kugeuzwa usitimize mipango aliyoipanga au makubaliano waliokubaliana. Unakuta mtu ana mipango yake kwamba mipango yangu hii napaswa niitimize, lakini anashangaa moyo wake ukigeuzwa, maana yake anafanya kingine tofauti na vile ambavyo mwanzo alipanga. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanzo alivyopanga. Na ndio maana unakuta mtu mwingine anasema, ukiangalia nilikuwa nimepanga kitu fulani na nimeshapata hela, lakini nimeshangaa tu ghafla moyo wangu umebadilika, haujataka ninunue kile kitu nilichokifanyaje, nilichotegemea. Tulikuwa tumepatana na ndugu yangu kwamba tutafanya hivi, lakini moyo wangu umegeuzwa, mtu akawa kinyume na makubaliano. Na ndio maana tunasema moyo wa mtu unaweza ukageuzwa usitimize mipango aliyoipanga na makubaliano waliokubaliana na watu. Tumsifu Yesu Kristo. Katika maisha ya mtu, mtu anaweza kupanga jambo fulani, kupanga jambo fulani. Mfano hapa tulipo kila mtu anapanga. Nyakati hizi tunazokwenda pengine ni nyakati za kilimo. Tunasogea kwenda kuitafuta masika. Mwingine anasema nikipata pesa itabidi ninunue nini? Aidha mbolea. Mungu anamjalia anapata nini? Pesa. Unashangaa badala ya kununua mbolea moyo wake unageuzwa, ananunua pengine ni nguo, ananunua pengine ni vitu vingine. Lakini mwanzoni alikuwa amepanga akipata hela anunue nini? Mbolea. Lakini ghafla anashangaa vile alivyotegemea kupanga sivyo, vile alivyotegemea kununua sivyo, mwisho wa siku ananunua vitu vingine. Alitegemea kununua tofali, lakini anashangaa amepata pesa hajanunua tofali, amenunua kitu kingine. Na kuna wakati mtu anafika mahali anaanza kujiuliza, hivi kila nikipanga hiki, nikipata pesa sinunui nilichokipanga, sifanyi kile nilichokipanga, mara tu naona kuna kitu kingine ninachokifanya badala ya kile. Tumsifu Yesu Kristo. Kitu kingine ninachokifanya badala ya kile. Labda pengine ni mipango fulani mtu amepanga katika jamii, katika kundi. Bwana, tumekubaliana ni kundi, yeye na kundi fulani wameelewana. Bwana, ile kazi tutakufanyia kwa shilingi 2,000, tutakufanyia ile kazi kwa shilingi 200,000. Anasema sawa. Wanaelewana, Lakini baadaye anabadilika, anageuka. Hapana, makubaliano yale sio sawa. Wakati wameshaelewana na wakaliziana, labda ni shamba, bwana, tutauziana shamba kwa 200,000, wanaelewana, lakini baadaye mwenye shamba anabadilika, bwana, yale maelewano hapana, yale maelewano sio sahihi. Au mtu anabadilikia mwenzake, walielewana lakini baadaye anabadilikia, bwana, tulivyoelewana vile hapana, mimi nimegaili. Mimi nimefanyaje? Nimegaili. Ujue ni kwa sababu moyo wa mtu unaweza kugeuzwa asikamilishe kile ambacho alikuwa anategemea akifanye. Moyo wa mtu unaweza ukageuzwa, makubaliano walioweza kukubaliana, akaona pengine ni kama yale makubaliano kwake ni kama hayajengi. Wamekubaliana na wakafunga mkataba, lakini baadaye akageuka, roho yake au moyo wake ukabadilika. Mimi yale makubaliano ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Nilikubaliana na wewe, nilikubaliana na mtu fulani, lakini ninavyojiona hapana, acha nibadilishe makubaliano. Mmekubaliana na mtu kitu, lakini kwenda nyumbani kwake anaanza kuwa na mashaka. Hivi kweli nimekubaliana na mtu nimuuzie lile shamba? Haiwezekaniki. Acha niende yani nikavunje mkataba kabisa. Na nitakupa andiko kwamba moyo wa mtu unaweza ukageuzwa ili asitimize mipango aliyoipanga, ili asitimize mipango ya makubaliano waliowekeana na nani, na kundi fulani. Naenda kusomea katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 14 mstari wa 5. Kutoka 14, Kutoka 14 mstari wa 5. Tumsifu Yesu Kristo. Kutoka 14 mstari wa 5. Anasema, mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kukimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wengine ikageuzwa. Sema ikageuzwa.
Ikageuzwa.
Moyo wa Farao na mioyo ya watu wengine ikageuzwa iwe kinyume cha hao watu, nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda? Kwa kuwaacha wana wa Israeli waende zao, wasimtumikie tena. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunaona Mungu alifanya maajabu makubwa sana katika taifa la nani? La Misri. Alipigana sana, alipeleka maajabu mengi kwa Farao. Na pigo la mwisho kabisa lilikuwa ni la kila mzaliwa wa kwanza, awe ni wa mfugo, awe ni wa mwanadamu, aliingia katika mauti. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwamba lile pigo lilimpelekea Farao akamwambia Musa na Haruni, inatosha, wachukue watu wako muondoke. Wachukue watu wako fanyeje? Muondoke. Farao kwa sababu ya lile pigo alijeruhiwa sana, kwa sababu alijikuta amempoteza hata mtoto wake aliyekuwa anamtegemea, yaani mtoto wake wa kwanza, baada ya Mungu kuwaua wazaliwa wa kwanza wapi? Wa Misri. Farao alisalenda, akasema, Musa na Haruni, chukua watu wako, wachukue wana wa Israeli, chukua na mifugo yao, chukua kila kitu na uondoke. Umeshaona eh? Kuna wakati mtu anaweza akashikilia maisha yako, lakini kuna wakati ambao Mungu akitaka kufanya jambo juu ya adui aliyeweza kushikilia maisha yako, Adui mwenyewe anafika mahali anasalenda. Anafanyaje? Anasalenda, anarudi nyuma kuona wazi kwamba kile ambacho kinatendeka juu ya maisha yangu sio cha kawaida. Kumfatafata ninapomfatafata mtu fulani kwa kweli sio mtu wa kawaida. Anaamua kuachilia maisha yako uondoke. Sasa Farao kwa kuendelea kuwakumbatia wana wa Israeli wengi, alijikuta ametuna na kiburi. Mwisho wa siku akapigwa katika mapigo ambayo ni ya ajabu, na pigo la mwisho ni kufiwa na mtoto wake wa kwanza, kitu ambacho kilikuwa ni kilio kwa taifa nzima la Misri. Tumsifu Yesu Kristo. Akasema Musa na Haruni, chukua watu wako. Lakini wana wa Israeli walivyoondoka, kitaarifa kirefu, akapelekewa taarifa, we Bwana, wana wa Israeli wamekimbia, hapa hawapo. Nakumbuka katika nchi ya Misri Waisraeli walikuwa ni wengi, alafu walikuwa na nguvu, walikuwa wanachapa kazi kuijenga ile Misri, sio kwa hali ya kawaida. Kitendo cha wana wa Israeli kutoka Misri, walijikuta wametia nchi ile umaskini, umaskini, nchi ikabaki ni empty. Farao alipoambiwa, kumbuka amemwambia Haruni na Musa wachukue watu wako na mfanyeje na muondoke. Lakini baada ya kuambiwa kwamba wana wa Israeli wameondoka, unajua kitu gani kilifuata? Ndio ile andiko. Anakuambia moyo wa Farao na moyo wa watumishi wake ukageuzwa, ukawa ni nje ya makubaliano. Aliamua kuwaacha, lakini moyo wake ukageuzwa, akaona we maamuzi niliyoyafanya mbona ni kama sio sahihi. Kuna kila sababu ya kuwafuatilia warudi. Mungu atusaidie sana. Moyo wake ukageuzwa, akatamani tena awafuate wana wa Israeli ili warudi kuwa mateka juu ya maisha yake, juu ya utawala wake. Moyo wake ukageuzwa. Na ndicho hiyo nilikwambia, unaweza ukapatana na mtu na ukaliziana, lakini usishangae baadaye akakwambia, bwana, yale mapatano mimi nayaona hayafai. Mbona pesa nimekupa na umechukua yale mapatano, mimi naona tuyavunje. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake umegeuzwa. Kumbe moyo wa mtu ukigeuzwa, anaweza akafanya chochote kile ambacho yeye anaweza kaona ni sahihi, kumbe sio nini? Sio sahihi. Unamuona Farao, moyo wake ukageuzwa, akaona kitendo cha kuachia wana wa Israeli sio sahihi, bali kitendo cha kuwaweka katika utawala wake ndio sahihi. Moyo wa mtu unaweza ukageuzwa, mtu akatamani kufanya kitu akizani kwamba ni kizuri, kumbe sio kizuri. Usishangae mtu kumchoma mwenzake kisu. Unadhani ni roho ya kawaida? Roho yake ikigeuzwa, roho ya mtu ikigeuzwa na shetani, ana uwezo wa kufanya chochote kile kwake akaona ni sahihi, kumbe sio nini? Sahihi. Mtu anafika mahali anakamata kamba, anaenda kujinyonga. Kwa hali ya kawaida unaweza kujinyonga, ila ni kwa sababu moyo wake umegeuzwa, akapata fikra za kwenda kufanyaje? Kujinyonga. Na hiyo yote unakuta ni kazi ya nani? Ya shetani. Unaweza ukaona mwanamke ndani mnaishi naye vizuri, lakini shetani akigeuza moyo wa mwanamke, ukashangaa mwanamke anaanza kusumbua ndoa yake. Unanielewa vizuri? Wewe mama fulani, mbona unaishi vizuri na mume wako? Mbona mume wako wala hana hata kelele? Lakini mbona unataka kutoka kwenye nyumba yako? Watu wanashangaa kwa sababu moyo wake umegeuzwa. Moyo wa mtu unaweza ukageuzwa na mtu akafanya kitu ambacho yeye anaona ni sahihi, kumbe sio sahihi. Na kila kitu ambacho mtu anakifanya, kitu ambacho hakifurahishi machoni pa watu wala kumfurahisha Mungu, maana hicho kitu kinatokana na hali ya nini? Ya kishetani. Kinatokana Na hali ya kishetani. Kitu chochote unachokifanya kilicho kibaya hakitokani na roho wa Mungu, kinatokana na roho nani? Wa shetani. Kumbe moyo wa mtu unaweza ukageuzwa. Mke na mume wamepanga kabisa kwamba kwa mwaka huu tunapaswa tukusanye fedha hizi tununue labda ni kitu fulani, lakini moyo wa mtu mmoja ukageuzwa. Eza ni mwanamke, moyo wake ukageuzwa, anakwambia kabisa, hii pesa hatutimizi malengo yetu, hii pesa tunataka tukanunue wakisi, tununulie na watoto nguo. Tulichokipanga ni kitu fulani na pesa inaonekana, lakini moyo wake umegeuzwa ili asitimize yale makubaliano walioweza kuyapanga na nani? Na mume wake. Kumbe shetani ana uwezo wa kupindua yale ambayo unategemea uyafanye, akageuza moyo wako. Kumbe chunguza sana maamuzi ya moyo wako, chunguza sana mabadiliko ya vitu ambavyo unavibadilisha. Je, vinatokana na uwepo wa roho ya Mungu? Kwa sababu unaweza ukajikuta umepanga hili jambo, pengine kupitia hilo jambo liziweze kupatikana baraka mahali hapo, lakini roho ya kukugeuza inaingia, unashindwa kukamilisha. Mwingine anapanga kabisa, yani akiwa kanisani anasikia pengine tuna shida ya bati. Akiwa kanisani, kwa sababu kanisani anakutana na roho wa Mungu, yupo amesikia uwepo wa Mungu, anaona kabisa nikishatoka hapa naenda kuchukua pesa yangu ile nikanunue pisi la bati nipeleke kwenye kanisa. Lakini kitendo cha kutoka, maana yake shetani anaenda kugeuza moyo wake, kusudi lile alilotoka nalo kanisani anashindwa kulitimiza. Yaani mama fulani nilipanga kabisa nikamtolee Mungu kitu fulani, lakini nashangaa hapa hapa, yani mambo yameingiliana tu nikafanya kitu kingine, mambo yameingiliana tu nikafanya kitu.
Kingine.
Shetani anajua kwamba baraka za mtu zinatokana na mazingira ya utoaji wake. Kumbe ili ageuze matokeo ya baraka yasikamilike kwako, anageuza moyo wako ili kusudi usikamilishe kile ambacho umefanyaje, umekipanga. Sio kugeuza tu moyo, kwamba shetani ana uwezo hata wa kukamata fikra zako. Usifikiri kitu chochote kinachohusiana na Mungu, usifikiri kitu chochote kinachohusiana na habari za kiroho, kwa sababu nakuta ufahamu wako pia shetani amepata nafasi ya kufanyaje, ya kukamata ufahamu, uwezo wa kupambanua kilicho chema, kilicho kizuri, anakamata kile kitu. Na ndio maana ukisoma katika kitabu hiki cha Wakorinto wa pili sura kama ya 4 mstari kama wa 4 hivi, anasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra za watu ili kinachohubiriwa kisiweze kuzaa matunda kwao. Na ndiyo maana usishangae hata shetani kugeuza moyo wako ukawa ni katili. Sema huyu mtoto amepata roho wapi? Mbona kwenye familia yetu hatuna moyo wa design hii? Mbona huyu mtoto amekuwa sio wa kawaida? Huu moyo ameupata wapi? Huu moyo wa dharau ameupata wapi? Huu moyo wa jeuri ameupata wapi? Ni kwa sababu shetani amegeuza roho ya kibinadamu akaweka roho nyingine. Ndio maana unakuta anaishi katika mazingira ya kiburi, anaishi katika mazingira ya dharau, anaishi katika mazingira ya matukano, kwa sababu shetani alishabadilisha moyo wake. Moyo wake. Kumbe shetani ana nguvu ya kuweza kubadilisha chochote katika maisha yako na kikaanza kufanya kazi. Na ndio maana unaona kwa Farao pamoja na watu wake, shetani alibadilisha roho yake pale pale. Inawezekanaje ukawaacha? Wewe ujue kwamba nchi inakuwa maskini, wafuatilie tena, wafuatilie tena. Unajifunza kabisa kwamba adui yako Anaweza akakuachilia ukawa huru, lakini kuna wakati adui yako bado ana uwezo wa kupanga mashambulizi. Hapo napaelewa vizuri. Farao aliwaacha wana wa Israeli waende, lakini roho yake ilipobadilishwa akatamani tena awafuatilie ili aje aweke mateka aendelee kuwatesa. Na ndivyo hivyo ambavyo adui yako anaweza akaachiliwa baada kukuachilia, baada ya kujeruhiwa pengine na Mungu, lakini baadaye roho yake ikageuzwa ikatiwa kiburi, bado kuna wakati akaendelea tena kukufuatilia. Akiwa ni adui wa kiroho, maana yake, na ndiyo hapo ambapo unapaswa kila wakati uendelee kuwa karibu na nani? Na Mungu. Kama maadui zako ni wa kiroho na Mungu amekupigania, wamekuachia, usizani kwamba hawatapanga mashambulizi tena. Lazima wapange mashambulizi ya kukufuatilia. Kwa nini? Kwa nini ametoka? Kwa nini bado adui anatamani akutafune, akutafute, akurudishe katika mamlaka yake? Kwa sababu yaani mtu anapokuweka mateka kuna sababu, na anategemea faida kupitia wewe, na ndiyo maana anakuweka mateka. Wana wa Israeli walikuwa mateka Misri, kulikuwa sababu nchi ya Misri ilikuwa inafaidika kupitia wana wa nani? Wa Israeli. Kumbe wewe unapowekwa mateka na mtu fulani, kuna sababu juu ya faida zake yeye mwenyewe. Awe ni mchawi, kuna sababu na kuna faida yake yeye mwenyewe. Na ndiyo maana ukiwa ni mtu wa Mungu, akiwa alishakushikilia alafu Mungu akakukomboa, maana yake umemwachia hasara. Umemwachia nini? Hasara. Anapokuachilia kuna wakati moyo wake unatiwa tena, unabadilishwa kwamba hapana, haiwezekaniki, acha nikamtafute tena, acha nikafanyaje? Nikamtafute tena. Akikukuta hauna nguvu ya kukusaidia, anakurudisha tena kwenye utawala wake. Na ndicho naona Farao ilifika mahali akawafuatilia tena, lakini kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wametanguliwa na Mungu, kilichompata Farao kilikuwa ni nini? Ni kikubwa, mpaka akasalenda akasema, hakika Mungu wa Musa ni Mungu kweli. Kumbe kuna wakati maadui wanaokufuatilia juu ya maisha yako wewe, kuna wakati wanapaswa waone ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu katika maisha yako, na mwisho wa siku wasalende kusema hakika mtu fulani ni mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Hakika mtu fulani ana Mungu, ana Mungu. Hakika Mungu wa mtu fulani ni Mungu kweli. Hakika Mungu wa fulani ni Mungu. Kwa nini? Ameyaona matendo makubwa ambayo Mungu anayatenda juu yako. Kumbe kuna kila sababu za kumwomba Mungu ili roho zetu zisibadilishwe,